Hallelujah, man of God. Tonight I want to preach in English language. So God touched me about repent. Right now we want to repent to the God. Kwa maombi haya usiku wa leo niliyokuletea kwamba kutubu, tutubu mbele za Mungu. Mwanadamu ukifanya dhambi yoyote, uso wa Mungu huondoka juu yako, nuru ya Bwana huondoka juu yako, baraka za Bwana huondoka juu yako. Sasa usiku wa leo ni maombi ya kutubu. Inawezekana unafanya mambo hayaendi, inawezekana kila unachogusa kifanikiwi, inawezekana una magonjwa fulani, lakini magonjwa hayo hayaponi. Lakini inaweza kawa magonjwa hayo ulimtenda Mungu dhambi, Mungu akakuacha magonjwa ya kushughulikie. Lakini usiku wa leo ungana nami wakati huu, tupeleke maombi yetu ya toba mbele za Mungu. Haijalishi ulitenda dhambi gani, haijalishi ulifanya kosa gani, haijalishi ulifanya nini, lakini hii ni nafasi ambayo unatubu mbele za Mungu. Hii nafasi ambayo Mungu anakusamehe. Hii ni nafasi ambayo Mungu atakwenda kukuonekania. Hii ni nafasi ambayo Mungu atakwenda kujaa ndani ya moyo wako, na kila ambacho kilikuwa kimekutenga na Bwana, Bwana anakusamehe. Kuna dhambi unazifanya, kuna mambo unayafanya ambayo Mungu hapendezwi nayo, lakini wakati huu tonight, Mungu anataka kurehemu, aanze upya na wewe. Adam na Hawa walipomkosea Mungu katika bustani ya Eden, Mungu alikuwa amewapa vyote ndani ya bustani ya Eden, lakini walipotenda dhambi, lakini walipofanya kosa, Mungu akawafukuza katika bustani ya Eden, mahali ambapo alikuwa ameweka baraka zote. Kwa walikokwenda, walikwenda kukutana na maisha magumu tu kwa sababu ya dhambi. Na wewe inawezekana unapitia challenge tu kwa sababu inawezekana mkono wa Bwana umeondoka juu yako, nuru ya Bwana imeondoka juu yako. Lakini wakati huu tunatubu mbele za Mungu. Ungana nami mtu wa Mungu, wakati huu tutubu mbele za Mungu ili Mungu aturejeshe katika njia ya baraka ambayo yeye alikutusudia. Inawezekana umeshatoka kwenye njia ya Mungu, dhambi imekutoa kwenye njia ya Mungu, lakini wakati huu tunarudi kwenye njia ya Mungu kwa njia ya toba. Haleluya! Yako maandiko katika Biblia yanayokuhusu uasi, Mungu anavyoweza kumwacha mtu, laana zitokanazo na kutotii. Hizi ukikutana nazo hutofanikiwa kamwe katika maisha yako, maana ni neno la Mungu na neno la Mungu ni kweli. Kumbukumbu la Torati sura la 28 mstari wa 15, Biblia Takatifu inasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaniwa mjini, utalaniwa mashambani, litalaniwa kapu lako la chombo, utalaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Hey. Utalaniwa uzao wa tumbo lako, uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo wako. Utalaniwa uingiapo, utalaniwa utokapo. Hili ni neno la Mungu. Bwana atakuletea laana na maisha, laana na mashaka na kukemewa katika yote utayotia mkono wako kufanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwasha na kwa hali ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie.
Navyo vitakufukuza hata uangamie. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe mavumbi, na mchanga itakujilia juu yako toka mbinguni hata uangamie. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako, atawatokea juu yao. Utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba. Nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za dunia, na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, pasiwe na mtu wa kuwafukuza. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri, na kwa bawasili, na kwa pele, na kwa kujikuna ambayo hupati kupona. Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuwazi la moyoni. Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama papasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako. Nyala wala hufanikiwi katika njia zako. Nawe siku zote utaonewa na kuteswa nyara, wala hapata kuwa na mtu wa kukuokoa. Utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usikae, utapanda mzabibu usitumie matunda yake. Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako. Kwa jeuri usirudishiwe kondoo. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni neno la Mungu, ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Laana zinamkuta mtu pale anapokwenda kinyume na neno la Mungu ambalo Mungu anataka atembee katika hilo. Lakini twende tutubu mbele za Mungu. Baba, umejawa neema na rehema. Tunakuja mbele zako asubuhi ya leo sawasawa na neno lako, e Mungu. Tunakuja mbele zako usiku huu Bwana, sawasawa na neno lako, e Jehova. Baba, tunakuja kutubu. Baba, tunatubu mbele zako. Turehemu mwaminifu, tunatubu mbele zako, tunatubu mbele zako. Mrehemu kijana huyu, mrehemu baba huyu, mrehemu mama huyu, mrehemu babu huyu, warehemu watoto hawa, e Mungu. Jehova, tuko mbele za uso wako. Umejawa neema na huruma, turehemu watoto wako. Inaweza ikawa Bwana, mapito tunayopitia ni kwa sababu tumekutenda dhambi. Inaweza ikawa Jehova, magonjwa yanayotutesa ni kwa sababu Bwana tumetenda dhambi. Inaweza ikawa taifa lako linapitia mambo magumu, hakuna amani katika taifa. Inawezekana Jehova tumekutenda dhambi taifa lako, lakini Bwana tuko mbele zako usiku huu, tunaomba toba na rehema mwaminifu. Inaweza ikawa Bwana magonjwa tuliyonayo hayaponi ni kwa sababu Jehova umeondoa uso wako juu yetu, umeondoa uso wako juu yetu. Tuko mbele zako mwaminifu, tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Jehova. Usituondolee uso wako, bali Bwana tutazame, maana Bwana unatupenda. Hilo tunalijua Jehova. Damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, hiyo itakase nafsi zetu, hiyo itakase ituoshe, hiyo isafishe akili zetu, hiyo itakase mawazo yetu, damu ya mwanao Yesu Kristo. Baba, kwa damu hiyo tunaomba toba na rehema mbele zako, tunaomba toba na rehema mbele zako, kwa damu ya mwanao Yesu, kwa damu ya mwanao Yesu tunaomba toba na rehema. Uturehemu Jehova, uturehemu Bwana, ututakase Jehova, ututakase mwaminifu, kupitia damu ya mwanao Yesu, kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako kupitia damu hiyo ya thamani, kupitia damu hiyo ya thamani ambayo Bwana ulitununua kwa damu hiyo, ambayo Bwana ulituokoka tuhamisha. Tunatubu Jehova kupitia damu hiyo ya mwanao Yesu Kristo. Bali turehemu, turejeshe katika njia yako, turejeshe katika njia yako, turejeshe katika njia yako, turejeshe katika njia yako. Dhambi tunakataa Mungu, dhambi Isitutawale, dhambi isitutawale, kupitia jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye mwaminifu na wa haki, Baba, tunashukuru kwa damu ya mwanao Yesu inayotakasa na kusafisha. Kwayo tumerejea kwako Jehova. Amen.